Fahamu inatokota katika afisi ya gavana wa kaunti ya Wajir baada ya gavana aliyebanduliwa Balozi Mohamed Abdi Mohamud kusisitiza kwamba yungali gavana wa kaunti hiyo, akisema kwamba mahakama ya Meru ilikuwa imetoa agizo kubainisha hilo. Haya yanajiri huku gavana aliyeapishwa hivi punde Ahmed Ali Muktar akipuuzilia mbali agizo hilo la mahakama akisema halina maana yoyote kwani hali imebadilika.
Siku chache baada ya gavana wa Wajir Balozi Mohamed Abdi Mohamud kubanduliwa wadhifani, huku naibu wake Ahmed Ali Mukhtar akiapishwa kuwa gavana mpya, kinyang'anyiro cha uongozi ndiyo kimeanza. Na leo viongozi hao wawili waliandaa mikutano tofauti na wanahabari, kila mmoja akisisitiza yeye ndiye gavana halali. Akiongea katika jumba la Delta, gavana aliyebanduliwa Balozi Mohamed Abdi Mohamud alisema atatii agizo lililotolewa na mahakama ya Meru kwamba aendelee kutekeleza mamlaka na majukumu yake kama gavana wa kaunti ya Wajir.
The import of this order is that I continue to be in office to execute the powers and functions of the governor of Wajir County as prescribed by law until the petition is heard and determined.
Hadi rufaa aliyowasilisha itakaposikizwa na kuamuliwa.
They are people who abide by the law, and any outcome of the courts, I'm going to accept wholeheartedly, and especially this time, if it is going to be three bench judge, then we have all the confidence in them.
The case has been referred to the Chief Justice for the empanelling of a bench. Whatever outcome, we'll abide by.
Gavana aliyeapishwa hivi punde Ahmed Ali Mukhtar katika kujibu alisema agizo hilo la mahakama limepitwa na wakati na kwamba yeye ndiye gavana.
Until then, Wajir has a governor. There is no vacuum, and we are more than ready to work for the people of Wajir.
We also want to appeal to the people of Wajir to accord the new administration all the necessary support so that the new governor can deliver services. The expectations are so high. We have not been doing very well.
The fact that this move has defied all odds, with the elected members coming with one united voice, is an indication of the suffering the people of Wajir County have undergone. No doubt that there was total breakdown of devolved services in regards to Wajir County.
Akiandamana na baadhi ya viongozi kutoka Wajir, Mukhtar alisema kuwa upande mwingine gavana huyo aliyebanduliwa alisema atatekeleza jukumu lake kwa vyovyote vile.
We want to send a warning to the current governor that the people of Wajir expect nothing short of service delivery from you. So we are not going to engage in shenanigans of what we have been in the last 3 years.
Ever will take similar action what the former governor has done. If there's no service delivery, you will be removed from where you are.
All we say is it's a good day for devolution. Those who do not know and who have been hearing other noises, please, we invite them to go to Wajir. Our service had collapsed.
Mohamud aliyeondolewa mamlakani na wawakilishi wa wadi kwa misingi ya ukiukaji mkubwa wa katiba na matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa masuala mengine. Baadaye bunge la seneti lilidumisha uamuzi wa wawakilishi hao wa wadi na kumng'atua gavana huyo.